Ni time nyingine hii hapa ya Kilinge cha Mtaa. Mimi naitwa MD, the Icon Master Fantastic mwenyewe. Unatazama Mwalu Online TV. So ni siku nyingine ambayo tunakutana kwenye challenge, na siku leo tutakuwa tunazungumza na washikaji kwamba inakuwaje yani kwa mwanamke kuweza kumwambia mwanaume kwamba anamkubali, anahitaji kujenga naye mahusiano, yani mwanamke kumwambia mwanaume. Siku leo nimetembelea kitaa fulani hivi ambacho tunakwenda kuzungumza na washikaji wenyewe wanazungumzaje, lakini endelea kudrop comment hapo chini, lakini pia endelea kusubscribe, kulike na comment. Nenda kwa washikaji hawa hapa, naona kama kuna kikao sijajua. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko good.
Wanakuita nani?
Anaita Mika Malaki huyo.
Mika nani sasa? Mika Malaki.
Michael Malaki yani.
Okay, sawa sawa. Mwanangu, inakuwaje sasa katokea kama binti akaja akakwambia Mika, mimi nakukubali sana, nataka mahusiano na wewe, unaipokeaje hiyo?
Yani kwa mfano mtu hatufahamiani yani.
Wa kike yani yeye ndo ameonyesha kukukubali wewe.
Kaniona mazingira kaniibukia. Hiyo kwa haraka haraka kwenda kuwa lazima niwe na wasiwasi kwanza.
Wasiwasi unatoka wapi?
Kwa sababu inatokea ni kwa mfano mimi, kwa sababu hiyo ni yani haitokeagi mara kwa mara, yani kwa mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda na hawajuani inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo wale ambao wanawake huwa wanawaibukia wanaume kwamba wanakuwa nakosea ama?
Hawakosei, lakini changamoto lazima kukutana nayo kama hiyo. Yaani kwa haraka haraka kumkubalia, unaweza kujua huyu demu labda ananitania, kwa sababu anaweza kaja demu mkali kuangalia mimi na huyo demu hatuendani. Ya huenda anafanyeje? Ananitania. Lakini inaweza katokea kwa leo amekwambia ukachukulia poa. Siku nyingine mkafanyeje? Mkakutana au akakuomba namba. Ukifanikiwa tu kumpa labda kwa baadaye, unaweza kaongea naye fresh ukamuelewa.
Sawa. Bana, mshikaji kazungumza hivyo kwa upande wake, sema sijajua kwa wengine. Niko na mwamba hapa katulia hivi. Mbona unakimbia mwanangu? Hivi hebu ngoja niambie kwanza, haujawahi kuambiwa hivi? Sawa, ngoja nizungumze na huyu hapa, sio mbaya, hakuna noma. Mambo vipi?
Shwari.
Wanakuita nani sasa?
Naitwa Eze.
Ezri. Bana, niambie sasa, hii hali ikikukuta kama wewe kama binti fulani hivi kakukubali, kakutamkia kabisa, unaipokeaje hiyo?
Yaani ambaye mnajuana au ambaye hamjuani yani?
Kuna mwingine hamjuani, yani anakuona kiasi kwa sababu yule kaka namkubali, ngoja kwanza, siku nyingine anakuibukia.
Yani hapo huwezi kuamini, kuna muda mwingine anakuwa anakutania.
Kuna maana yeye utakuta yuko serious, yani amedhamiria, amekukubali, yani kiukweli. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Hauwezi kumwamini, kuna muda mwingine anaweza kuwa unakuwa anakutania.
Yani unakuwa na uaminifu na kuwa mdogo.
Unakuwa mdogo kiufupi.
Da, wanangu, sijajua kwa nini huwa hatuamini sana wabinti wakitokea hivyo kitu. Yes my people, bado tuendelea kubonga na watu na story ni ile ile, challenge ni ile ile. Ikatokea mwanamke amekutamkia kwamba anakukubali kimahusiano, kama wewe mwanaume inakuwaje kwaje? Yaani unamchukuliaje ama ni namna gani utajisikia? Niko na mshikaji hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hamza Moshi Lugawanya.
Hamza Moshi aka nani hapa?
AKA Msukuma Toroli Mr. Gobo.
Sawa sawa. Bwana niambie, ikatokea mwanamke nini anatoka maeneo fulani hivi anakukubali, anasema da, mimi nakukubali sana, nahitaji nijenge nawe mahusiano. Yaani hamjawahi onana na hujawahi mtamkia, inakuwaje? Yaani unachukulia namna gani hivi?
Hiyo kwanza break ya kwanza namchukulia, namuona kama vile labda ni mzimu fulani kwanza, nakuwa hiyo nature ni kwanza sijaipenda sana na wala sijaifurahia hiyo.
Yaani kwa nini sasa uwe na wasiwasi kwamba yeye hana haki ya kukuambia wewe?
Cha kwanza ni amenishtukiza kwa mambo kama ya hivyo, unakuta sometimes amenishtukiza sana, hata yani mimi naweza nikashinda hata kumkubali kwa sababu ya changamoto ambazo ameziforce.
Kwa hiyo ni vibaya kwa mwanamke kumwambia mwanaume kwamba anampenda ama kuweza kumshawishi ili awe naye kwenye mahusiano, ni vibaya hivi.
Yani hapo kwanza changamoto ni kubwa sana. Kwanza anaweza akawa ameleta vitu ambavyo hata vieleweki, Sasa sisi wanaume ndio tunafikia stage ya kwenda kumtongoza mwanamke, mwanamke mpaka ndio anafikia ridhaa kutukubalia sisi wanaume. Sasa yeye hawezi kuja pupa pupa akasema kwamba sisi eti anahitaji kuishi na mimi mara maisha yaende hivi na hivi. Kweli utamwona yuko vizuri, afu baadaye labda una ila unaishi naye kimawazo.
Kuona kuwa na kawasiwasi hivi.
Wasiwasi.
Sawa, hakuna shida. Mwanetu, mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Inakuwaje?
Sana.
Hivi imewahi kutokea mwanamke akakwambia nakupenda na ilikuwaje? Au haijawahi kutokea hii?
Ah, nimeshaambiwa na watu kibao tu.
Ah, wengi kabisa.
Wengi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa mwanamke kumtongoza mwanaume? Kwa nini wanaume tunachukulia yani hali ya tofauti?
Ah, mimi sichukulii tu hali ya tofauti. Hapana, kwa sababu yule ni binadamu kama mimi. Kwa hiyo akinipenda, nitamwangalia, ana thamani ya kuwa na mimi. Kwa sababu mpaka ananiambia ni kwamba ana upendo wa dhati na mimi. Kwa hiyo kama atafaa, lazima niendane naye.
Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakifikiria vibaya kwamba oh, sijui wanawake bwana ambao wanawaambia wanaume wanawapenda ni wanawake malaya, wengine wanatumia kauli hiyo ambao ni mbaya, ni wanawake ambao hawajiheshimu. Hawa wanakuwa na maana gani? Ni wa kweli tuwazingatie ama ni waongo hivi?
Au wapuuzie kabisa, kwa sababu ndio maana nimekwambia ni binadamu. Sasa kama ni binadamu anapenda. Sasa kama anapenda, anastahili apende. Kwa hiyo na nao. Isipokuwa tu wanaogopa, wengi wanaogopa kusema kwamba anakupenda, lakini kiufupi akikupenda wala sio fara.
Sawa sawa. Bana, tunakamilisha na mshikaji. Mambo vipi?
Wewe pamoja?
Uko vizuri?
Shwari kabisa.
Hivi kapelo inauzwa shilingi ngapi hiyo?
Ah, hii labda tuende Google.
Hiyo. Ah, hivi ulipata Google?
Masuala ya kuuliza shilingi ngapi, lazima tuende Google tukagoogle kwanza.
Sawa sawa. Bana, hii hali ya mwanamke kukuambia anakukubali katika mahusiano imewahi kutokea?
Yeah, ishatokea.
Ulichukua hatua gani yani yani alipokuambia ilikuwaje kwaje?
Kwanza lazima uheshimu hisia zake. Lazima uheshimu hisia zake. Pia yeye ni binadamu, ameumbwa kupenda kama mimi ninavyopenda. Lazima tuheshimu hisia zake na pia tunaongea, tunajadili kwa nini amechukua hatua hizo kuniambia, na ni ngumu sana mwanamke kumwambia mwanamume anamuelewa, na hasa kwa upande wetu huu hapa, hasa huu mkoa wetu wa Kigoma ni ngumu sana. Yaani ukiona mwanamke amekwambia unahisi kama ni malaya, lakini sio kweli. Ana haki kama wewe ulionao kwenda kumwambia mwanamke unampenda, pia naye anaweza kusema hivyo.
Kwa hiyo wewe ulivyoambiwa ukamsikiliza na ukamzingatia.
Tukajadili.
Ah, mkajadili Ah, sawa sawa.
Tujadili kwanza.
Kwa nini kuna imani potofu ama kuna imani hasi ya baadhi ya watu, wao wanafikiria kwamba mwanamke akienda kwa mwanaume akamwambia hisia zake, jinsi anavyompenda na anataka kujenga naye mahusiano, wamekuwa wakichukulia tofauti hivi kwamba kwa nini sasa mwanamke kanifuata hivi, yani inakuwa kama anachukulia vibaya hivi.
Ni kulingana na mapokeo yale tulionayo kwa muda mrefu, kwa sababu tumekuwa tukiamini sisi ndio tunaanza. Sasa ikitokea kwamba mwanamke ndo anakuanza anakuambia kwamba mimi nimekuelewa, inakuwa ngumu sana. Ni wewe haraka haraka mwanaume hawezi kukataa, yani iko wazi. Kifupi ni kwamba tutawaza kwamba kwa nini mwanamke hivyo, lazima unaweza ukahisi kwamba huyu labda asha left group, yani kwamba, lakini kiukweli yule ni binadamu na anaweza kupenda kama mimi ninavyopenda, na anaweza kufanya chochote kile anachotaka kufanya mimi, na ana hisia kama mimi nilizo nazo, na sio yeye peke yake, kuna wengi tu hapa wanawake tupo nao hapa, anakuelewa lakini kusema hawezi. Yaani kile kipaji kujitoa hawezi, lakini anakuelewa.
Vitendo tu natuona hivi,
Unaona kama ajifai
si nini, unahitaji maji kujalijali.
tu mambo tunakuwa twingi, mambo poa nini, hiyo kwa hivyo so unabidi ujiongeze. Inabidi ujiongeze, hiyo mambo yashakuelewa hiyo.
Sawa bwana, noma sana. Mimi naitwa MD the Icon Master Fantastic mwenyewe, na hii ni Mwalu Online TV. Lakini pia niendelee tu kusisitiza pale YouTube ni Mwalu Online TV, TikTok unaandika MD Presenter, na pale Instagram kama Instagram unaandika official Mwaluseke. Endelea kutazama.